Yeah. Sikia, wakati na the game walisema siwezi fika mbali, bumps kila sehemu walizani nitapata jali. Sikuwa na dem peace niliziona kwa mbali, saizi kila sehemu nikipita naitwa na mamwari. One day yes, ndo imani ilojiwekea, sote kuendelea, Mungu akibless muda utongea kitenesi nadunda kila mdundo naonigea, unipe stress we punga punguza kuongea ongea, nikitoka chana nikirudi na kusuka na wakata kama nyama nyama kwenye bucha, walibana jana leo milango imefunguka, wanalia kama ndama mwenye mama aliyekukufa, wanashangaa mimi nakaa kila mdundo sisomeki kama saa iliyopoteza kumbukumbu, mimi sifai, nina vesi mpaka kwenye tumbo, hata nikipewa ugali nikila na kunya.
Ya bwana Nyunza TV kama nilivyokuambia bwana, hii wiki iliyopita kulikuwa kuna mashindano makubwa sana ya kuimba hapa ndani ya Mlimba, na mshindi alikuwa akishinda anapewa zawadi ya pikipiki, na mshindi wa pili alikuwa ni fedha, na mshindi wa tatu alikuwa ni fedha. Huyu ni mshindi wa kwanza Godstar Minga. Bwana mwanaipa pamoja, kama umesikia flow akichana akiwa katika mtani kwake. Jamaa anakubalika sana, lakini yeye ndo mshindi. Lakini pia hapo hapo kuna gumzo la ushindi wake mpaka saizi na yani lina trendi bwana, kwamba kwenye ushindi wa huyu jamaa kama kuna 1 2 3. Bwana, mambo vipi mwanangu?
Eh bwana, kama kaa kama kaa.
Harakati.
Shega.
Kwa watazamaji wa Nyunza TV au Watanzania kwa ujumla wangependa kukufahamu kwa majina, unaitwa nani?
Yeah, bwana, kwa majina ya kazi naitwa Godstar Smigo Song Bin Laden la kupokea mshahara God Minga hapa.
Okay, Minga.
Yeah.
Mshindi wa mashindano ya kuimba Mlimba.
Namba 1. Kariakoo Brazil, si unajua.
Nakubali. Bwana Minga, kwanza ulianza kuingia katika mashindano ukiwa kimya kimziki zaidi ya miaka 3.
Yeah, hivyo.
Umeona? Umekuja kuingia katika mashindano upo kimya. Umeshinda pikipiki. Vipi kuhusu swala zima la kuanza kutoa ngoma zako?
Da, hilo limekaa kwenye mstari kwa sababu wajua muda mrefu sana nilikuwa nafikiria, wajua mziki, wanasema siku zote mziki ni connection, na connection bila pesa kazi bure, au vipi bwana? Kwa mimi nimeamini kwamba nimepata jombo ili hapa ni njia rahisi sana mimi kupata muda mzuri au fedha ambayo naenda kanikizi mimi nikafanya mziki kiurahisi. Kwa hiyo moto umerudi pale pale umewaka ba mdogo.
Na mashabiki zako wategemee ngoma kwa ngoma au?
Ya, tegemea ngoma, ila ukiachana na ngoma mimi kama mimi pia tumeandaa kitu, unajua tumeandaa kama crew ambayo tunakuwa tunaachia ngoma kama cypher hivi. Mimi na mwanangu Farejara MC. Kwa hata hivyo hapa yuko safarini kwa na show Makambako. Kwa hiyo atarajia kurudi siku mbili hizi, umeelewa? Kwa hiyo kuna baadhi ya ngoma kama tatu hizi ambazo tayari tushazifanya, kwa hiyo nchi kubwa kama mwezi wa 10 tunaanza kuziachia.
Okay. Bwana, sasa issue kubwa ni kwamba jamaa umemsikia kuhusu swala zima la kutoa ngoma, lakini sasa tunarudi katika pointi muhimu kabisa. Huyu jamaa ni mshindi wa mashindano makubwa sana ya Mlimba. Bwana Godstar Minga, tuachane na hayo masuala ya kuachia ngoma, tunarudi katika pointi muhimu kabisa ambayo ina trend sana mwanangu, kushinda mashindano makubwa ya Mlimba ya kuimba kwenye pikipiki. Unaposhiriki, ulipanga kabisa kwamba kwa mwaka huu mimi ndo mshindi, au ulitengeneza katika mipango yako kwamba mimi ndo mshindi, au ni vile tu mashabiki zako kukukubali?
Kabla mashabiki lazima uanze wewe kukaza kwanza na mashabiki wafuate, au vipi? Kwa mimi niliamini kupitia uwezo wangu nikakaza, dua za Mwenyezi Mungu pamoja na kushirikiana na wanangu ambao wamenisupport, issue ikakaa kwenye reli. Ya, kwa sababu hata mshindi wa tatu ambao alikuwa na watu afu naye inaonekana alipanga kushinda mshindi mmoja ambao hamna mtu ambaye anaingia kwenye ushindani afu akafikiria yeye kuwa mshindi wa 4 au wa 5 au kutoka kabisa. Kila mmoja anaingia kwa ajili ya kupata ushindi namba 1 ndio anatakiwa. Ya, ila
Ila mashabiki washiriki wenzako wanakuambia dai Godstar ulikuwa unanunua mashabiki, ni kweli?
Da, hivyo hata kama si kweli au ni kweli nikakujibu hivyo kwa unavyoniona mimi nataka kununua shabiki.
Inawezekana kwamba jamaa ulikuwa unaita maskani, wewe unaongo join join ni support, afu unatembeza 2 3 wanavyodai wasanii wenzako walikuwa wanashirikiana nao mashindano. Sasa nikasema da, kama Nyunza TV sio mbaya, nitamtafuta Minga tutapiga naye story. Na hii ni moja ya story.
Mwanangu umesikia nchi kubwa, yani mimi sinaga maisha hayo au vipi? Alafu mimi nataka kufanya show popote, alafu yani nchi kubwa kile unachokifanya cha kwanza kiamini kile unachokifanya, kizuri au kibaya au vipi? Alafu mimi sikuwa na mashabiki wa mtaani kwangu tu. Mimi niliteka hata mashabiki wa kwao, hata kwenye PA tulikuwa tukipita hata mitaa yao nilikuwa nawaficha vile vile, yani mtu anapiga kapela alafu ni kijamii na huwa vile vile. Umeelewa? Ya, hata wewe mwenyewe interview ya kwanza nadhani ulikuja mtaani afu kaelewa je mapokezi au issue nzima tulivyoenda kuchukua ijombo ili kituoni haikuwa poa au vipi? Nilifungasha msururu wa mashabiki. Siwezi kumlipa mimi kila mtu nikamgaramia mafuta, nikamgaramia yeye kutwake nzima akaacha boda boda. Ile ni love.
Kwa ni vibe la mashabiki.
Ya, love yani sijui.
Bwana, watu ambao wanaosema kwamba Godstar alikuwa ananunua mashabiki ni uongo na sio kweli, kama mwenyewe ulivyomsikia Minga kama Minga bwana kwamba mimi sijanunua mashabiki, ni watu kukubali muziki wangu, ni watu kukubali hip hop, ni watu kumkubali mtu tu. Bwana, kipindi naongea mimi acha nikugongea na show kidogo ya Godstar, lakini pia narudi katika Story na mwamba. Godstar, unavyotangazwa wewe ndo mshindi wa mashindano, cha kwanza ulijisikiaje? Yaani ulifikiri, yani ulijisikia kwamba bwana mimi leo napewa tu pikipiki kutokana na kipaji chako cha kuimba?
Cha kwanza mimi nijisikia poa sana au vipi? Alafu yani hii nafasi mimi nadhani nilikuwa nachelewa miaka kibao sana kuja kuangalia mashindano yangu yote. Hata ninapokuwa nimechukua mshindi wa pili, lakini bado watu wanalalamika kwamba huyu jamaa kustahili kuchukua mshindi wa pili, huyu stahili achukue mshindi wa kwanza. Hata kuja kuangalia ile shindano ambalo nilishinda kwa nyimbo ya Tanzania. Umeelewa? Ilifahamika hivyo kwamba huyu jamaa stahili kabisa achukue namba moja. Kwa mimi mashindano yangu yote yanakuwa kama sio ya haki upande wa mashabiki wa majaji. Sababu majaji wetu wengi sana waga na tamaa na ngasa maslahi kwa nani? Kwa msanii. Ila ili hapo pia nilikuja kuwa yote ambaye alikuja kuhudhuria hii show ya finali. Sidhani kama nataka kaongea upuuzi kama mimi kwa nanunua mashabiki. Kuna wengine walishindwa wenyewe kuimba katupa maiki, umeelewa? Ila mimi niliongoza kwa ile nyimbo ambayo tulipangiwa na uongozi wa shindano kwamba mje na nyimbo ambayo inazungumzia masuala ya uchaguzi, nikapita, umeelewa? Yaani yoyote ambaye alikuja anajua.
Kwa hiyo ni fitina tu za nyinyi kwa wasanii.
Sijajua kama ni fitina au ndo maisha yenyewe ya muziki kwa hivyo, ila mimi naangalia sana mambo yangu, ndio maana unaona niko busy kama hivi na jombo afu
Ulivyoshinda katika watu mliokuwa mnashindana nao katika tano bora, kuna mwanao hata mmoja mliokuwa mnashindana amekupa pongezi kwamba da mwanangu ndio tulikuwa na shiriki wote, lakini pongezi kwa ushindi,
amna, sijapokea simu ya muni yote yule wala sijaonana na mshikaji yote. Yaani wala kunipa pongezi.
wala kukupa pongezi. Lakini issue bado Godstar hapo kidogo hatujafahamu mashabiki wa Nyunza TV. Chombo inakaa sana ndani haipigi kazi inavyodai kwamba kuna 1 2 3 haijakaa sawa. Sasa sijajua haya masuala yameshamaliza kwamba kati ya uongozi na wewe kwamba kuna vitu havijakaa sawa. Ni kweli ya maneno?
Uongozi wa namna gani yani?
Yaani walokukabidhi pikipiki.
Yaani waliotoa zawadi. Da, kwanza mwanangu umenikumbusha kitu. Ya unavyoiona hii jombo mpaka unaiona hapa sio kitoto. Kushinda nilishinda kwa halali, ila nchi kubwa tu kwenye utoaji wa jombo langu likabidhi mali yangu ilikuwa kuna utata. Hii pikipiki kwanza tunatoka kituoni ilikatwa nyaya. Wanangu tu kama unavyoona tagi ile siku mtaani wakakata nyaya tukaburuza mpaka mtaani. Nchi kubwa ilikuwa kwenye pingamizi labda kutoa kadi na masuala ya funguo. Ilichukua kama siku 2-3. Simu ya mwisho ilipigwa kwa mbunge, mimi ndo kupata hili jombo.
Ishu kubwa ni nini? Yani kwamba amkuweka sawa katika makubaliano ya mashindano, amkuweka sawa katika makubaliano ya kukabidhiana chombo.
Mkataba mimi naangalia mkataba, kwa sababu mkataba nilisaini kwamba mshindi namba 1 anapewa pikipiki au vipi? Ya, kweli kwa hivyo. Kwa sijajua kwamba wao walifikiria kitu gani, kwamba funguo zilipotea kweli au kadi ilikuwa ilipotea kweli au sijajua, ila baada ya hapo kama ndani ya siku 2-3 kupitia mimi utafutaji wangu ya ikapatikana, kadai kwamba kila kitu kimepatikana, lakini kaenda kuziona funguo zote mbili na remote zote mbili. Kwa hizo mbili nimeweka reserve maskani, natembea na remote moja, funguo moja kama inavyoonekana. Ya, ila nchi kubwa bwana, mashindano ya Mlimba ndio tuzungumzia mashindano ya Mlimba. Mashindano ya Mlimba naweza kusema labda waandaaji wanaweza kawa wako sahihi, ila nchi kubwa kwa wale watu ya wasimamiaji mpaka majaji ndio wanaotufanya labda kesho na kesho kutwa msanii ukashindwa kushiriki. Yaani mtu kwa
Ila kadi ya pikipiki wamekupa.
ya ila kiutata kama inavyokuelekea.
Kadi ya pikipiki imepewa lini?
Kadi ya pikipiki da, yani baada ya siku 4 hivi toka nilivyoshinda. Napo baada ya kuifuatilia sana, maana ningila Bunda na hisi nao ngila Bunda hivyo.
Kwa hiyo baada ya kwenda polisi ndio vitu vyote vimekuja, kadi na funguo.
Yaani polisi ilichukuliwa hii mnani ndelo alikuwa apokee simu huyo anayejiita Mtuvila huyo, simu ilikuwa apokei, dakika mwisho tukaenda mpaka duka ofisini kwake, ikaonekana kwamba ametoka ameenda kuitafuta funguo, lakini ikapigwa simu tena kutoka kwa mkuu wa kituo na akapokea kadai yupo kwenye kikao. Baada hapo mimi nikabidhiwa hii pikipiki kupitia karatasi na muhuri wa polisi kwamba niitumie ni mali yangu.
Pongezi kwa mama. Bwana mama yetu mwanake, bwana mama yetu anatulea sana mkoa wa kituo wa Mlimba, anatulea sana tena sana, ni mama yetu anatulea sana na ndio alosimamia mpaka amechukua pikipiki.
Ya.
Dada mngepita kidogo hivi kidogo.
Ya hivyo.
Ndio alosimamia. Lakini issue nzima mpaka mama anakukabidhi pikipiki. Aliongelea vyovyote vibaya?
Kuongelea lolote vibaya, ila mimi yani ile siku kwanza ilikuwa ya furaha sana, nchi kubwa yani kiukubwa kiujumla tuseme walitupokea vizuri sana. Tulipokea kwa vibe la kutosha. Tulifanya pale nikachana kwa makofi mengi, ma video mengi sana.
Mbele ya polisi wote.
Polisi wote walisupport. Yani kiujumla napenda kushukuru kwanza uongozi wote wa Mlimba na kituo cha polisi. Da, wanasupport sana. Ila nchi kubwa hapa kwenye shina waandaaji, da, chafu pose.
Kwa hiyo unashauri nini labda katika mameneja wa mashindano au wawekezaji? Unajua mashindano yako mengi sana, unajua kuna ndio hivyo, kuna mwenyewe Ndelwa, Boss Mwakipocho ni bingwa, lazima tumgie tunzo yake japo ametokea hii, lakini kuna Mwambije Pabu, kuna Klamsa, watu wengi sana wa Mlimba hapa wanawekeza kuhusu vijana, ni moja ya kutupa ajira na pia ni maendeleo katika mji wenu. Labda neno la kuwaeleza kama wewe Godstar ambaye mshindi wa mashindano ambaye ya maendeleo na wenyewe viongozi pia, labda kama kuwapa chachu au kuwakumbusha kuhusu mashindano unayoandaa labda ni kipi?
Cha kwanza mimi kusema mtu yote ambaye anaandaa mashindano haya au vipi bwana? Da, sijui niseme jaji awe askari, sijui mkuu wa kituo, sijui umeona. Yaani awe mtu ambaye tunaamini kwamba ana hela afu hana njaa na ategemei kiingilio wala ategemei chochote.
Kwa hiyo pale unataka uniambia kuna majaji ngoja mimi. Kuna majaji walilipwa pale kwamba waliibiwa, yani kwamba bwana Godstar sio mshabiki, sio mshindi, sio maana yake.
Siwezi kujua ila naweza kahisi kutokana na nilivyoshinda. Da, kuna baadhi ya vitu fulani ambavyo sijatamkiwa ila kwa ile tu ambavyo unaona sometimes utakuta unashinda afu jaji anakupigia simu. Umeelewa? Utakuta anampigia yani kwanza mshindi wa tatu, wa pili mpaka wa kwanza. Ndio maana hizi utakuta watu wanasemaga huyu fulani kapangwa. Jaji anakuwa na njaa na mshindi. Yaani kisha gundua kwamba wewe una nafasi ya kwenda kushinda na
Sasa ngoja kwanza Godstar. Alipokupigia simu wewe akakwambiaje bwana kutubie simu?
alinipigia simu na kanielekeza, wewe mdogo wangu wewe, da mwanangu umeshinda hapo, hata kunipigia simu kunipa shukrani na nini, umeona? Hata kusema blaza asante ya maji. Umeona, mimi nilichomuuliza tu kwamba mimi mbona pale mezani uko unakaa unatujaji afu uko na maji uhai toka shindano linaanza. Ila sio wasanii tulikuwa tuna maji uhai, tulikuwa tunahifadhiwa kama kunda tu, kama ulivyoona chumba cha maandalizi kilivyo. Watu wengi wanaingia kwa ajili yetu sisi, ila sisi tulikuwa tujaliwi hivyo, yani maji utoke nayo au ununue kwa hela yako.
Hata msanii
Sasa sanga jicheki, yani sisi na jaji anakuwa na brand kubwa jaji kuliko msanii.
kuliko msanii.
Afu dakika mwisho ukishinda msanii anaonekana tena na brand kubwa.
Nani tena na jaji.
Yani kwamba tena mimi nitoe hela yangu mfukoni nikupe tena sio ajue.
Kwa hiyo majaji wa Mlimba bwana wanapokea rushwa.
Tamaa, yani utoke Mlimba utoke wapi, ukifika hapo wewe Mlimba lazima ufuate sheria za hapa. Kwa hiyo wote
Kwa majaji wa Mlimba wanapenda
tamaa, afu agaigai. Yani tuchukulie tu mashindano yote kwa ujumla, si haribu au si ufanyaje? Sasa mimi nishashiriki mashindano kibao. Kuanzia Isaya mpaka unavyondelwa, siji Zegembe aliyeshaanzishaga shindano. Umeelewa? Kwa hiyo kila shindano mimi huwaga nachunguza. Ila kiujumla mashindano ya Mlimba, kama ukikumbuka kilichofanywa Farijala kwenye shindano la mwaka juzi ambao alishinda bwana nani ile pikipiki, unaweza kaamini ninachokiongea. Ila mashindano ya Mlimba ugaigai mwingi.
bwana Nyunza 194 kama ulivyomsikia Godstar Minga bwana akafunguka yake moyoni, japo ndio pikipiki kakabidhiwa, kadi kakabidhiwa rasmi, funguo mbili kashapewa, saizi korodi anapiga, lakini umemsikia jinsi alivyoongea moyoni mwake. Unajua sisi Nyunza TV bwana tunafuata zile habari za burudani kama hizi, lakini umemsikia mshikaji kalalamika, yani kalalamika, amelalamika kuhusu funguo, kuhusu swala zima la kadi, lakini kashavipata. Nashukuru sana katika watu walioandaa mashindano. Changamoto ni kawaida, lakini respect sana kwa Mwakipocho boss. Mimi na lazima mkoa kituo mama yetu, nitajaribu kumtafuta mama. Hii nawaahidi Nyunza TV, nitajaribu kumtafuta mama mkuu wa kituo Mlimba, nitaongea naye mawili matatu kuhusu kutusupport vijana kama alivyosimamia mama, kama mama chombo tumeipata. Mama asante, mama yetu mkuu wa kituo Mlimba, asante. Tutakuja kukushukuru Nyunza TV siku hii.